Yo, mambo vipi? Ni exclusive interview hapa na shabiki wa Simba Kay Mziwanda. Tumekuja kupata mawili matatu ambayo yana kimichezo yanajiri hivi sasa hivi. Kama unavyojua, Simba wanakaribia kusafiri kwenda kucheza na klabu ya Almasry kule Misri katika mchezo wa kuelekea hatua ya nusu fainali, na wao wapo katika hatua ya robo fainali. Wanahitaji kwenda nusu fainali yao ya kwanza, kwa sababu kama unakumbuka, kwa mara ya kwanza katika kombe hili wanacheza, basi waliishia hatua ya robo fainali wakipiga na klabu ya kutoka South Africa, waliishia hatua ya robo fainali katika matuta. Tumekuja kupigana naye story mawili matatu ili kujua kwamba mipango ni ipi. Kama unavyojua, leo Ahmed Ally amepata kuzungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo huo na hamasa ikoje, na pia naye tunataka kujua naye amejiandaa vipi kuelekea mchezo huo na mbalimbali za kimichezo ambazo zimewahi kutokea. Langu jina ni Yusuf Ibn Daud Ibn Lucas ambaye nakuletea mahojiano hayo. Bwana K, mambo vipi?
Safi nakuaje?
Kama kawa.
Fresh kama kawaida.
Natumai umesikia semaji la CAF alichokiongea.
Yeah, of course. Nimemsikia. Ya, hii yote tunaelekea kwenye mechi za kimataifa. Mnyama pekee akiwa anawakilisha taifa. Kwa hiyo tumejiandaa vyema sana sana. Nafikiri kesho tutafanya mazoezi ya mwisho pale KMC dhidi ya timu, yes. Yale kwetu ni mazoezi ambayo tutafanya kwa ajili ya kuweka mwili fiti ili kuweza kuona kikosi kikiondoka siku ya tarehe 28 alfajiri kuelekea Misri.
Ndio.
Kwa hiyo tunaamini mechi ya Misri hata tukitoka bila bila au tukitoka 1-1, lakini mimi nina imani Misri inachukua pointi 3, taifa inachukua pointi 3, naenda nusu finali. Kama kauli mbiu yetu inavyosema, safari hii tunavuka. Tumedhamiria ubaya ubwela, hatutaki kuishia robo finali ambayo tumeizoea. Misimu mitano tumeishia sana hapo robo robo. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nafarijika.
Kiasi kwamba mtani akawa anasema ukizionganisha robo robo mbili unapata nusu hiyo moja, ila sasa hivi mnataka kubadilisha kabisa huo msemo kwamba nyinyi ni watu wa gusa mara moja mpo nusu finali.
Nafikiri kauli mbiu yetu inazungumza iko very clear, iko wazi kabisa kwamba safari hii tunavuka. Kauli mbiu imenyooka, haina kipengele, labda kipengele waje nacho Waarabu. Tunavuka.
Na
Tunahakikisha ile Benjamin Mkapa inakuwa ni Jehanamu ya wa Misri. Kwa hiyo binafsi sina mashaka na timu yangu. Nafikiri timu itaondoka tarehe 28 pale Misri, tutakwenda kufanya maajabu, tutakwenda kuwafurahisha watu.
ndio.
Mimi sina mashaka yoyote. Yaani kwa Simba ambayo nipo nayo msimu huu, wala sina hofu. Ninaamini na ninaamini tunakwenda kukamilisha malengo yetu.
Ndio. Na pia mtamkosa pale katikati beki wenu Che Malone Fondoh ambaye haina mashaka.
Wala haina mashaka. Wala haina mashaka. Yupo Abdulrazak Hamza, yupo Chamou Karaboue, Inspector.
Na Shamu.
Kwa hiyo wala sina mashaka yoyote yale.
Pingu zitapigwa fresh kabisa.
Sina mashaka yoyote yani. Kabla tujamfikia Inspector, lazima ukutane pale na Kagoma alafu na Ngoma. Kwa hiyo utachagua nani akukabe. Utakabwa na Fabrice Luamba Ngoma au utakabwa na Yusuf Kagoma.
Au
Kwa hiyo tuna Ngoma alafu tuna Kagoma. Kwa hiyo sina mashaka kabisa. Sina. Alafu bado mabeki wana kazi ya kumkaba Elie Mpanzu, Kidisa Wala. Baraka Mpenja anamuita Mkemia. Ahmed Ally anamuita Volcano, mchezaji mwenye majina mengi. Mara Kidisa Wala, mara Volcano, mara Mkunga, mara Mkemia.
Kunga
Utachagua sasa. Utamuita jina gani? Ni hatari, na mwenyewe amesema hajafikia hata 50% ya ubora wake.
bana.
Kwa kauli yake mwenyewe.
Sisi tunaona mia, yeye anasema
Kwa kauli yake mwenyewe Elie Mpanzu, Kidisa Wala, Volcano, mlipuko unaokuunguza huko na kutazama, anakuambia hajafikisha hata 50% ya ubora wake. Kwa hiyo kazi ni kubwa sana. Yaani kazi ya kumkaba Elie Mpanzu ni kubwa mno. Mno, yani ni bora upoe kazi ya kuhesabia debe la mchele kuliko kumkaba Elie Mpanzu. Yeah.
Sasa vile vile kama unavyoona kikosi kinasafiri kuelekea huko, nyinyi hapa mmejiandaa vipi kurejea, wakirejea hapa nchini, kwa maana ya kwamba wakitoka katika mchezo wa huko Misri wakirejea hapa nchini Tanzania, nyinyi mapokezi yenu kuhakikisha kwamba mnajiandaa? Maana msemaji amesema kwamba mtakuwa na wiki ya hamasa, mtaanzia kule Mbezi na pia mtakuwa na bonanza na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuamini kwamba wiki hiyo itakuwa ni wiki ambayo yafunga kazi, itakuwa hakuna jambo lingine linaloendelea isipokuwa ni kuhakikisha hamasa inakaa kwa namna yake ya kitofauti.
Kwanza kwenye swala la hamasa, sisi ndio magwiji wa hivyo vitu. Tushafanya sana na tushaijaza Benjamin Mkapa sana.
Ndio.
Nina 100% Benjamin Mkapa inakwenda kufurika watu 60,000. Yaani hiyo inaitwa ndani ntiti nje ntiti. Nobody in nobody out. Kwa hiyo kwenye swala la sisi kujiandaa, sisi tu ni swala la wao kurudi. Msemaji atatuambia hamasa inaanza lini, sisi tutaingia mzigoni. Hatunaga mambamba. Kwa hiyo sisi hatujipangagi, sisi ni muda wote ni amsha amsha. Tumedhamiria. Kwa hiyo wala hatuna swala la kujipanga eti kushtuliwa. Sisi wenyewe tunajua majukumu yetu kama watu wa hamasa, tunaelewa, na uzuri msemaji wetu ndio msemaji pekee ambaye ndio super hamasa kwenye hili taifa. Kwa hiyo binafsi yangu mimi sina mashaka yoyote yale kwenye swala kama hili. Yeah.
Na pia alisema kwamba mtatafuta sehemu kwa wale ambao hamtokwenda Misri, mtatafuta sehemu ya kwenda kuangalia mpira kama sehemu moja hivi, mtakuwa kwenye mchakato wa kukaa pamoja siku hiyo ili muangalie game kama mlivyofanya mechi kule Mwembe Yanga. Vipi, unadhani kuna umuhimu wa kufanya hivyo?
Nafikiri
Kwa sababu hampo hapa, mlitapa mpaswa kuwa karibu sana na timu yenu, lakini mnaenda kukaa sehemu ambayo mtaangalia mpira nyinyi kama wana Simba.
sasa hilo lina ubaya gani? Mbona liko sawa tu. Wala lina mashaka yoyote.
Hamna mashaka.
Tunasubiria tu location inasoma wapi sisi tuingie. Yeah.
Na pia vile vile ukiangalia timu ya taifa jana imepoteza Kay Mziwanda, na taifa lilikuwa linategemea jana tuweze kupata matokeo ambayo yataturidhisha, lakini jana tumepoteza kwa goli 2-0. Kwa upande wako unadhani bado tuna possibility ya sisi kuendelea kubaki kinyang'anyiro cha kwenda kombe la dunia?
Yeah, haijaisha mpaka iishe. Lazima tupambane. Haijaisha mpaka iishe, tunaamini tumepoteza, bado tuna nafasi nyingine. Kwa kikubwa ni timu yetu ya taifa kukaza wachezaji wetu kwa ajili wanapambania bendera ya taifa hivyo. Kwa muda upo, nafasi ipo. Ni sisi tu wenyewe basi.
Asante kabisa. Lakini kuna moja ya interview zako nikukumbushe na nishangaza sana nikikumbuka, ulisema kwamba mimi hapa nikikaa leo hii kwamba nikichanwa damu yangu ni nyekundu ni Simba, na hata babangu akiniambia nichague huku mimi nitachagua Simba. Hivi kwa kiasi kile ulianza kuipenda Simba hivyo kwa mwaka gani? Labda watu waweze kufahamu kidogo tu, kwa mwaka gani uliingia hapa Dar ukasema da, mimi sasa hivi kuanzia time hii, au toka upo maeneo fulani mwaka gani, au tuseme eneo gani ambao ulianza kuipenda nini Simba, kusema kwamba mimi timu naikubali sasa, nipo hapa na nitaikubali timu na nitaisupport kwa jasho na damu.
Nafikiri mimi, unajua kila Mtanzania kwenye nchi hii ni Simba. Ni vile tu anajizima data. Mimi nafikiri toka nimezaliwa ni Simba.
Wapi huko?
Yeah, toka nimezaliwa mimi ni Simba. Nimezaliwa mimi ni Simba kwa sababu mimi damu yangu ukikata inatoka nyekundu. Kwa kila Mtanzania ni Simba, ni vile tu watu wanajizima data. Lakini hamna namna, na katika Watanzania 10 jua kabisa Watanzania 7 watakuwa Simba.
Watatu.
Watatu wawili watakuwa Azam, wengine wataenda kwenye timu ambazo hazieleweki. Yeah.
Wana timu ya selective girls.
Zozote tu unazozijua wewe, nyuma mwiko ipi hivyo.
Mwamwiko hamna timu.
Kama upo mashindano ya kafu, wewe ni timu ya kawaida.
Ya CAF.
Pambana tu na Stand United basi.
Au sio? Utafanana nao tu.
Hatuwezi kufanana. Sisi tunaleta kombe la shirikisho hapa.
Mwaka huu nyewe mnalileta. Wao walishindwa, nyewe mnalileta kabisa.
Yes. Sisi tunalileta.
Ofisini kwa Mama Samia linashuka, anamwambia kaa nalo.
Yeah. Na tunamwambia mama hatutaki mwaliko wa ubwabwa. Sisi tumekuletea kombe, tumeheshimisha nchi basi.
Inatosha.
Hatutaki mambo mengi.
Nakubali kabisa. Hata Kay Mziwanda, kwa watu ambao hawakufahamu kwa ufupi, wanasema tu KC tumemuona sana hapa Tandale, wanaamini kwamba we ni mzao hapa hapa, ni kuja kufunua jua limechipuka, wamekuona hapa. Wape historia kidogo kwa ufupi, wewe wa wapi, yani ile mpaka wanakuona wanakukubali mashabiki zako, maana pia kutakuwa na mashabiki mtaani wanasema da, ushabiki tukimuona sehemu fulani sisi tunajisikia hamasa sana ya kwenda. Kwa ufupi wafahamu wewe ni mkazi wa wapi, mbali na hapo kuwepo hapa Dar es Salaam na shughuli zingine za utafutaji.
Mimi ni mkazi wa Dar, yaani naishi Dar.
Ndio.
Lakini sijazaliwa Dar. Mimi nimezaliwa Tanga, ni Mdigo. Yeah, nilipomaliza form 4 2015 basi nikaja Dar es Salaam. Na shughuli zangu mimi ni muuzaji wa pikipiki used na biashara nyingine nyingine. Lakini kubwa ni hii biashara pikipiki used. Hapa uliponikuta nipo ofisini kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndio sehemu ambapo natafutia ugali. Tukipata alhamdulillah, tukikosa tunashukuru pia. Nasema asante Mungu. Kwa hiyo binafsi sina mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi sio mzao wa Dar, ila ni mkazi wa Dar es Salaam.
Ila ni mkazi wa Dar es Salaam.
Yeah.
Ni mzaliwa Mdigo wa Tanga hiyo.
Yeah, mimi ni Mdigo, nimezaliwa Tanga. Nimekulia Tanga, nimesomea Tanga.
Asante kabisa bana, kama ulivyosikia hapa, yeye sio mzaliwa hapa Dar es Salaam, bali yeye ni mkazi wa hapa. Na mtu akikwambia mkazi, maana yake Hajatokea hapa, yeye ni mtu wa huko Tanga, amekuja hapa mwaka 2015 kuja kutafuta na anapiga shughuli zingine kama watu wengine jinsi wanavyotakiwa kujitafuta hapa katika jiji la Dar es Salaam. Na kama ulivyosikia, hamasa ni kubwa sana, wao hawahofii na wapo tayari kupambana na Almasry na wapo naye uso kwa macho. Kosekana kwa Che Malone Fondoh sio tatizo, amekwambia kuna expert pale nyuma, watu watafungwa sana pingu. Kabla ya kufika pale utakutana na Kagoma na Ngoma, utachagua vitu hivyo viwili, ni kipi kikukabe kipi kikuachie. Na mimi niseme tu kwamba nawatakia kila laheri, kwa sababu unavyojua wao wanapeperusha bendera ya Tanzania. Mimi Yusuf Ibn Daudi wa Gavoo TV tunakwambia pamoja hatua kwa hatua. Sina lingine zaidi ya kusema kwamba bye bye hadi wakati mwingine tutakutana nao tena katika hamasa katika maeneo mengine mengine. Natumai nitakuona sana Mbezi.
Ya uhakika.
Uhakika.
Wiki nzima hii.
Wiki nzima. Umesikia amesema kwamba Mbezi, kwa wale ambao mnataraji kukutana naye watu wa Simba, jamani mje pale Mbezi wiki nzima, stendi pale watakuwa na nyie. Hadi siku nyingine, nikutakie wasaa mzuri. Usisahau kufuatilia vipindi vyetu, kusubscribe na kucomment katika channel zetu tunazofahamika kama Gavoo Media. Bye bye.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.